Yes, mtazamaji wa VOT Media, tunafahamu fika kwamba mashindano ya Kombe la Mataifa Huru ya Afrika kwa timu za taifa barani Afrika AFCON yanaendelea pale Ivory Coast ama Cote d'Ivoire, na tayari kuna timu mbili zimetinga hatua ya 16 bora. Hapa nazungumzia timu ya taifa ya Senegal, mabingwa watetezi, lakini ya kwanza kabisa kutinga katika hatua inayofuata 16 bora ilikuwa ni timu ya taifa ya Cape Verde, yenyewe pia ikipata nafasi ya kwenda hatua ya 16 bora. Hofu na mashaka ya wadau wengi wa michezo ni kuhusiana na hatma ya timu ya taifa ya Misri Mafarao, namna gani ambavyo wanaweza kujikatia tiketi ya kwenda hatua ya 16 bora, ikizingatiwa kwamba mpaka hivi sasa kwenye mechi mbili wamekusanya jumla ya alama mbili peke yake. Na ripoti zinaeleza kwamba hali ya Mohamed Salah, nahodha kikosi hicho ambaye pia anakipiga ndani ya kikosi cha Liverpool, sio nzuri na inawezekana Misri wakaendelea kuikosa huduma yake, na Misri ipo katika wasiwasi mkubwa sana wa kumkosa nyota huyo Mohamed Salah katika mechi iliyosalia kwanza ya kundi B mara baada ya mchezaji huyo kushindwa kuendelea na mchezo dhidi ya Ghana. Nahodha huyo wa Misri alilazimika kutolewa nje katika dakika za nyongeza tu za kipindi cha kwanza, akimpisha nyota Mustafa Fathi baada ya kukaa chini yeye mwenyewe akionyesha kwamba ameshindwa na mbilinge mbilinge na mpambano pia ya mchezo dhidi ya Ghana kutokana na maumivu ambayo kimsingi aliyapata. Hata hivyo, Misri bado haijaanika tatizo ambalo kimsingi limemfanya mshambuliaji huyo kushindwa kuendelea na mchezo juzi, lakini ripoti zinadai kuwa maumivu yaliyomfanya Mohamed Salah asiendelee na mchezo ilikuwa ni maumivu ya msuli ambayo yalimpa wakati mgumu. Lakini sasa Misri na klabu yake ya Liverpool zinasubiri ripoti hasa ya uchunguzi wa madaktari kufahamu tatizo alilolipata na ukubwa wake, ingawa wasiwasi umetanda kuwa huenda likamfanya akose mchezo uliobakia wa kundi dhidi ya vinara Cape Verde, mchezo ambao utafanyika kesho kutwa Jumatatu majira ya saa 5 kamili za usiku. Ifahamike kwamba mabingwa wa kihistoria wa AFCON ni lazima washinde mechi ya mwisho dhidi ya Cape Verde ili kujihakikishia nafasi ya kusonga mbele hatua ya 16 bora ya mashindano hayo mara baada ya kutoka sare katika mechi mbili za mwanzo. Ya kwanza ni dhidi ya Msumbiji, lakini pia mechi dhidi ya Ghana. Kocha wa Misri Rui Vitoria anasema kwamba wana wasiwasi juu ya kuto kumpata ama kutokupata huduma ya Mohamed Salah katika mchezo unaokuja, lakini lengo lao ni kuhakikisha kwamba hiyo haiwatoe mchezoni na wana focus kupata alama tatu muhimu dhidi ya Cape Verde. Like, comment, share ndugu jamaa na marafiki, lakini maoni yako ni muhimu sana. Unaona vipi pengo la Mohamed Salah kwenye taifa la Misri? Bila Mohamed Salah unaiona Misri ikileta ushindani? Hakikisha unaendelea kuwa na sisi kwa kutani on notification ili wa kwanza kuzinyaka taarifa zetu. Asante.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.